Kama Mungu anaboresha kazi zake, kwa nini wewe usiboreshe za kwako? Na kusalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu tena katika uchambuzi wa mafundisho ya Biblia. Najua inaweza kuwa ni kauli ngumu kwako kuisikia kwamba Mungu muumba wa mbingu na nchi, mwenye akili nyingi, awezeje kusahau mpaka afikie hatua ya kuboresha baadhi ya kazi zake? Jibu ni ndio. Mungu hasahau wala hakosei. Lakini wakati mwingine anajifanya kama yupo hivyo ili atufundishe sisi jambo. Pale Edeni Adamu alipoasi, tunaona Mungu alishuka na kuanza kumuita, Adamu, uko wapi? Ukweli ni kuwa sio kwamba Mungu alikuwa hamuoni Adamu wala hajui alichokuwa anakifanya, lakini alijifanya vile, na leo hii tunaelewa ni kwa nini ajifunue kwa namna ile. Vivyo hivyo pale Eden, utaona tayari alishamuumba Adam na Hawa zamani katika wazo lake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 hadi 28 utalithibitisha hilo. Lakini katika utekelezaji wake utaona ni Adam tu peke yake ndiye aliyefinyangwa kutoka ardhini. Kisha Mungu anamaliza uumbaji wake na mwanamke hayupo. Zaidi ndio kwanza Mungu anampa Adam maagizo ya kuitunza na kuilima bustani. Hivyo kilipita kipindi kirefu baada ya hapo, maandiko hayasemi ni muda gani. Adamu alikuwa akiendelea kuishi na wanyama wake bustanini. Lakini siku moja tu aliyochagua Bwana, akamtazama tena Adamu anavyoishi. Ndipo akasema, si vyema mtu huyu aishi peke yake. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini tunavyojua habari, baada ya hapo Mungu akamuumba mwanamke kutoka katika ubavu wa mwanamume, na mwanamke akawa msaidizi bora wa mwanamume hadi sasa. Lakini Mungu alitumia kauli hii, si vyema. Akaingia tena kazini kufanya ukarabati wake, mambo ya uumbaji ambayo alikuwa ameshayamaliza zamani. Je, yatupasaje mimi na wewe? Tunapoona maisha yetu ya wokovu yapo sawa miaka miwili mfululizo, hatuoni mahali fulani pa kufanya marekebisho. Hapo kuna kasoro kubwa sana. Hatupaswi kuridhika na hali zetu za kiroho zile zile, miaka nenda miaka rudi. Hatupaswi kuridhika na huduma zetu zinapokaa katika hali ile ile ya unyonge au ukiwa kwa miaka mingi. Yatupasa kufanya kitu wala tusiogope. Kurekebisha hiki, kurekebisha kile, hivyo ndivyo vitu bora vinavyokuja, na Mungu anapendezwa sana. Kumbuka, panaporekebishwa ni bora kuliko panapojengwa. Hapo pana matokeo makubwa sana, kama Mungu alivyomtoa Hawa ubavuni mwa Adamu. Hata katika nyanja nyingine za maisha yako, ili uweze kupiga hatua na kusonga mbele, usiogope kuona si vyema mahali na mahali. Rekebisha hiki, rekebisha kile, na Bwana atakuongoza kwa hekima. Je, umeokoka? Je, una uhakika wa kwenda katika unyakuo parapanda ikilia? Je, unafahamu kuwa hizi ni nyakati za kumalizia? Wakati wowote Kristo anarudi. Umejipangaje? Umejiandaaje? Ikiwa bado upo nje ya Kristo unasuasua na unataka kuokoka, basi wasiliana nasi kwa namba zipitazo katika kioo chako, utapata msaada huo bure. Bwana kubariki. Shalom.